Residents of Kwa Chocha area in Malindi town, affected by the airport expansion project, want the Compulsory Land Acquisition Tribunal to order the Kenya Airports Authority to compensate them their 2.5 billion shillings, or else they will take back their land. The 230 residents were compensated 423 million shillings for the structures by the KAA and were to be paid another 2.5 billion for the land acquisition after being evicted, but the process has reportedly delayed for over 15 years. Speaking after a virtual mention of the case before the Compulsory Land Acquisition Tribunal, Nairobi, led by Chairman Dr. Nabil Orina, their lawyer Vincent Mogaka said the 2.5 billion shillings was loose change for KAA, being the largest collector of foreign exchange in Kenya.
Because now actually I've been holding them back, that we wait for the judgment, we wait for the compensation, but they're getting impatient.
Nyumba zilizolipwa hatukuweza hata kuweza kununua kipande cha ardhi na kuweza kujenga kupata mahali pa kujihifadhi. Kwa hivyo mimi maombi yangu ni kwamba nasema watuambie kile ambacho wanafikiria ni kitu gani, maana ametuweka kwenye mataa, hatujijui tuko mbele wala nyuma.
Ukweli tulikuwa tunatazamia tupate malipo ili na sisi tuweze kujikimu kimaisha, lakini ule muda umechukua karibu miaka 15. Kama wangekuwa hawana haja na hiyo land yetu, hawangeichukua, hawangeifence. Saa hii tungekuwa tunakaa kwa raha na tungekuwa tunakaa na familia zetu vizuri.